Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Napenda leo nikushirikishe somo linalosema kifungo cha dhambi. Kifungo cha dhambi au kifungo cha uovu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa nafasi ulionipa ya kuongea na msikilizaji wangu huyu Bwana. Tupe neema ya kuelewa maandiko, ulitume neno lako leo Bwana, litutoe kwenye maangamizi. Sante Bwana kwa kuwa utatuponya kwa neno lako. Katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Gerald Remmy. Ni mchungaji na mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia somo letu la leo ni kifungo cha dhambi. Watu wengi makanisani wamefungwa, hawawezi kuacha dhambi. Watu wa Mungu wengi makanisani ni watenda dhambi. Hawapendi kutenda dhambi, lakini hawawezi kuacha. Hawezi kuacha. Wanajua kabisa kuzini ni dhambi, lakini hawezi kuacha. Wanajua kabisa kugombana ni dhambi, lakini hawezi kusamehe. Wanajua kabisa kuiba ni dhambi, lakini hawezi kuacha. Wanajua kabisa kusema uongo ni dhambi. Sio kwamba wajui, anajua, lakini hawezi kuacha. Wamefungwa, hawawezi kuacha dhambi. Wanatubu leo, kesho wanarudia tena. Wanatubu wiki hii, kesho wiki ijayo wanarudia dhambi ile ile. Wamefungwa, hawawezi kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kitabu cha Warumi 7:19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Maandiko yanasema lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Yaani hapendi kutenda dhambi, lakini hawezi kuacha. Hapendi kutenda dhambi, lakini anarudia dhambi hiyo hiyo mara kwa mara. Wewe umefungwa, huwezi kuacha dhambi. Uko kifungoni, wewe uko kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8:22 mpaka 23. Basi tubia uovu wako huu, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Narudia kusoma. Basi tubia uovu wako huu, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Maandiko yanasema kuna kifungo cha uovu, yaani kuna kifungo cha dhambi. Mtu amefungwa, hawezi kuacha dhambi. Amefungwa, hawezi kuacha hasira. Amefungwa, hawezi kuacha zinaa. Amefungwa, hawezi kusamehe. Hawezi kuacha kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, nimekwambia watu wengi makanisani wamefungwa, hawawezi kuacha dhambi. Hapendi kutenda dhambi, lakini hawezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo cha dhambi ni roho ya shetani inakuwa ndani ya mtu. Kifungo cha uovu ni roho ya shetani inakuwa ndani ya mwili wa mtu. Ni roho ya uzinzi inakuwa ndani ya mtu. Ni roho ya uongo inakuwa ndani ya mtu. Ni roho ya masengenyo inakuwa ndani ya mtu. Ni roho kabisa ya shetani. Maandiko yanasema shetani ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Shetani yeye ni, imeandikwa kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Shetani anaitwa ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo roho yake ikiwa ndani ya mtu, yule mtu anakuwa hawezi kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Hosea 5:4. Hosea 5:4. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Angalia tena ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mika 2:11. Mtu akienda kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo, akisema nitakutabiria habari za mvinyo na kileo, mtu huyo atakuwa nabii wao wa watu hao. Maandiko yanasema hivi, kuna roho ya uzinzi na kuna roho ya uongo. Ni roho kabisa za shetani inakuwa ndani ya mtu. Hizi ni roho za shetani ambazo zinakaa ndani ya mtu na kumfanya hawezi kuacha kusema uongo, hawezi kuacha zinaa. Anajua kabisa kusema uongo ni dhambi, lakini hawezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana 8:34. Yesu akawajibu. Yohana 8:34, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maandiko yanasema Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa wa dhambi ni mtu ambaye hawezi kuacha dhambi. Mtumwa wa dhambi ni mtu anayetumikishwa kutenda dhambi. Hapendi kutenda dhambi lakini hawezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi, imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi, kwenye kitabu cha Warumi 6:12. Basi dhambi istawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Maandiko yanasema dhambi inaweza kutawala ndani ya mwili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 4:1-2. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Yaani mtu ambaye hawezi kuacha dhambi ni mtumwa. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ina maana ukiwa mtumwa, Biblia inasema mrithi awapo mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Ina maana mtenda dhambi yoyote ni mtoto mchanga kiroho. Yaani ni mrithi ambaye yani ni mrithi, wanasema mrithi akiwa mtoto anakuwa ni mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo kifungo cha dhambi kinakufanya uwe mtumwa, uwe huwezi kumiliki mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumiliki mali zako, utakuwa maskini wakati wewe ni tajiri. Utakuwa maskini wakati wewe una vyote, ni bwana wa vyote, lakini wewe unakuwa maskini kwa sababu mali zako zimewekwa chini ya watunzaji ambao ni mashetani. Ndio maana Biblia inasema mali za wakosaji zimewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki. Ni anasema nitakupa hazina ya gizani. Hii hazina ya gizani ni hela zako ambazo zimeshikiliwa kule. Ni mtu wa Mungu lakini mtenda dhambi, unakuwa mtoto mchanga kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mrithi akiwa mtoto anakuwa kama mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Yaani mtumwa wa dhambi ni mtoto mchanga kiroho, huruhusiwi kumiliki mali. Mali zake zote ziko chini ya watunzaji. Hao watunzaji hao ni mashetani. Kifungo cha dhambi kinakufanya uwe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania imeandikwa kitabu cha Waebrania 11:24 mpaka 25. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi wa kitambo. Maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa maisha ya dhambi. Mtenda dhambi yoyote ni mtoto mchanga kiroho. Mali zake ziko kwa watunzaji, ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa wa dhambi ni mtoto mchanga kiroho. Kwa hiyo kifungo cha dhambi kinakufanya uwe maskini, kinakutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, ile dhambi ambayo huwezi kuacha, ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ndiyo dhambi inayokufanya uwe maskini. Ndiyo dhambi ndio inaitwa dhambi ya mauti. Ndiyo dhambi inayompa nguvu shetani kwenye maisha yako. Ndiyo dhambi inayouondoa ufalme wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi makanisani ni watoto wachanga kiroho, ni watenda dhambi, hawawezi kuacha dhambi. Lakini leo ukinifuata mpaka mwisho, utatoka kwenye mikono ya shetani kama mshale. Utakuwa huru tena kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 14 19. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Basi uwe na bidii ukatubu. Maandiko yanasema washirika wa kanisa la Laodikia ni watenda dhambi, ni watenda dhambi, wamefungwa, hawawezi kuacha dhambi. Wanatubu leo, kesho wanarudia tena. Wanatubu wiki hii, wiki ijayo wanarudia tena. Leo ni watakatifu, kesho ni watenda dhambi, ni watu vuguvugu, ni watu wa michanganyo. Yesu anasema atawatapika, yani hawaendi mbinguni. Ndugu yangu, kama kuna dhambi unayorudia mara kwa mara, ujue wewe ikitokea Yesu amerudi unabaki. Ikitokea umepata ajali ghafla unakwenda motoni. Kwa sababu ile dhambi unayorudia mara kwa mara inakutenga na Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara, unatubu leo, kesho unarudia tena. Natubu wiki ijayo unarudia tena. Ile dhambi inakutenga na Mungu. Imeandikwa kwenye kitabu cha na kuonyesha maisha ya dhambi ya kanisani. Unaweza kusema mchungaji, Haya mambo ni yanakuaje? Mimi ni mchungaji. Ni mchungaji. Maisha yangu mengi ni ya kanisani. Ningekuwa nakuelezea habari za kwenye bar au kwenye kasino au kwenye makumbi ya starehe, ungeniuliza mchungaji, mara yako ya mwisho lini kwenda kasino? Mara yako ya mwisho lini kwenda fiesta? Na kuambia mambo ya leo kanisani, na wajua watu wa kanisani, naishi na watu wa kanisani. Watu wengi kanisani ni watenda dhambi. Ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kuacha dhambi. Mtu wa dunia akiwa hawezi kuacha dhambi, sishangai sana, kwa sababu hawana nguvu ya kushinda dhambi. Bwana, maandiko yanasema, mtu akiokoka, mtu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, Mungu anaweka ndani yake nguvu ya kushinda dhambi. Nguvu ya kushinda dhambi inawekwa ndani yake. Sasa ndio maana Biblia inasema tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Ina maana mtenda dhambi ambaye hajaokoka hana nguvu ya kushinda dhambi. Lakini ukiokoka tu unawekewa nguvu ndani ya kukataa ubaya, nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kinachoitwa nguvu ndani ya mtu ni maarifa. Ndio maana wazungu wanasema knowledge is power. Knowledge is power. Ile kinachoitwa nguvu ndani ya kushinda dhambi ni maarifa. Na maarifa yenyewe ndio anayekupa sasa. Yaani leo ukinifuata mpaka mwisho, kuna kitu utakijua, kile kifungo kitakuachia. Kuna kitu utakifahamu, alafu utatoka kama mshale. Kile kifungo kitakuachia. Ni maarifa tu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio watu waangamizwa kwa kukosa maombi. Watu waangamizwa kwa kukosa kwenda kanisani. Wanaangamizwa kwa kuwa kuna kitu hawakijui. Bwana Yesu asifiwe. Leo uvumilie mpaka mwisho. Utajua kitu ambacho utasema nilikuwa wapi siku zote hizi? Nilikuwa wapi wakati wote? Ni maarifa tu. Ni maarifa kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha dhambi kanisani. Dhambi kanisani imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 7:22 mpaka 23. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Maandiko yanasema kuna watu kanisani wanafanya kazi ya Mungu lakini ni watenda dhambi. Wanaombea wagonjwa lakini ni watenda dhambi. Wanahubiri neno la Mungu lakini ni watenda dhambi. Wengine ni wachungaji lakini watenda dhambi. Wengine ni manabii lakini watenda dhambi. Wengine ni maaskofu lakini ni watenda dhambi. Yesu anasema ondokeni kwangu maana siwajui mtokapo. Ondokeni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni washirika wa kawaida, wazee wa kanisa, wanatubu dhambi leo, kesho wanarudia tena. Wanatubu dhambi wiki hii wanarudia tena. Yesu anawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hawa ni watu wanaoishi kanisani. Ni wachungaji, manabii, washirika, wazee wa kanisa, watu wa Mungu au kanisani, lakini Yesu anawaambia ondokeni kwangu mimi ninyi mtendao maovu. Yaani Yesu anawakataa. Yesu anawatupa mbali. Anasema ondokeni kwangu. Ina maana hawa hawaendi mbinguni. Ina maana hawa Yesu akirudi wanabaki. Ina maana mtu akifa ghafla wa hivi anakwenda motoni. Ndio maana Yesu anasema ondokeni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuniuliza mchungaji, kama wanatubu dhambi si wamesamehewa dhambi zao? Kama wanatubu dhambi si wamepata ondoleo la dhambi? Jibu langu ni hapana. Jibu langu ni hapana. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara hakuna msamaha. Ile dhambi ambayo huwezi kuacha hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana Yesu anawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yaani Yesu amewakataa. Ni kwa sababu ile dhambi ambayo huwezi kuacha, ile dhambi unayorudia mara kwa mara hakuna msamaha. Unielewe vizuri. Ndio maana Yesu amewaambia ondokeni kwangu. Yaani amewakataa, hawaendi mbinguni, wanabaki. Ukifa ghafla ni motoni. Kwa nini? Hakuna msamaha. Wewe unayerudia dhambi mara kwa mara. Dhambi yenye msamaha ni ile ambayo ukitubu hurudii tena. Ukitubu hurudii. Mungu akikusamee anafuatilia kama unarudia. Ukirudia ile dhambi ambayo unatubu na kuacha ndio ambao unapata rehema. Ni dhambi yoyote hata iwe kubwa kiasi gani, so long hauirudii, Mungu anakusamea na kuachilia.
Na nimekwambia hivi, ile dhambi unayorudia mara kwa mara hakuna rehema, hakuna ondoleo la dhambi, japokuwa unatubu kila siku. Na watu wengi makanisani tumezoeshwa kabla ya kuanza maombi kanisani mnaanza na kutubu. Kabla hujaanza maombi yako binafsi nyumbani unaanza na kutubu. Kabla hujaanza kwenye kikundi cha maombi, kabla hujaanza kusali unaanza na kutubu. Kwa hiyo unatubu kila siku. Lakini dhambi unayerudia mara kwa mara, hata kama ungetubu mara 100 hakuna msamaha. Hata kama ungeungama mara 100 hakuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, sio mimi nasema, unasema mchungaji, mambo nayatoa wapi? Imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Maandiko yanasema ukiungama dhambi na kuacha unapata rehema. Yaani utapata ondoleo, yani ukiungama dhambi na kuacha utapata ondoleo la dhambi, lakini ukiungama bila kuacha hakuna rehema. Yaani wewe unaungamaga tu. Unaungamaga tu. Alafu unaungamaga tu. Huwezi kuungama dhambi ya uzinzi wakati una girlfriend, una boyfriend. Huwezi kuungama dhambi ya zinaa wakati bado una mume wa mtu. Wakati bado una mke wa mtu. Mtu anatubu lakini ana mke wa mtu. Mtu anatubu dhambi ya zinaa lakini ana ndoa ya pili. Ana ndoa ya pili, ana mke wa mtu, ana mume wa mtu, lakini anatubu dhambi ya zinaa. Huwezi kutubu dhambi ya magomvi wakati bado hamjapatana na yule. Yesu anasema nenda kwanza kapatane naye. Mpigie hata simu, ongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutubu dhambi ya kugombana wakati mliogombana naye hamjaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutubu dhambi ya kuiba wakati mliomuibia yupo. Mrudishie kitu chake, mrudishie simu yake, mrudishie hela zake. Imeandikwa asiye haki ukopa halipi. Huwezi kutubu dhambi ya kudhulumu wakati uliyemdhulumu yupo. Mrudishie, kwa sababu analalamika, ananungunika, anamlilia Mungu kila siku. Wewe unasema unatubu, Baba nisamee, nimedhulumu. Wakati uliyemdhulumu yupo, uliyemchukulia hela zake yupo, ananungunika, anamlilia Mungu kila siku. Ile dhambi inakaa, wewe hujaacha. Labda ukaongee naye mmalizane, akuachie kwa hiari yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia aungamaye dhambi na kuziacha atapata rehema. Tusome tena kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Maandiko yanasema watu wa Mungu wakiacha njia zao mbaya, wakiacha watasamehewa. Yaani wewe unaungama huachi. Wewe unatubu huachi. Unatubu leo, kesho unarudia tena. Unatubu wiki ijayo unarudia tena. Lakini wakiungama bila kuacha hakuna msamaha. Isaya, kitabu cha Isaya 55:7. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya. Inaongelea kuacha, sio kutubu, sio kuungama. Watu wengi tunaungama. Watu wengi makanisani tunaungama, hatuachi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Msamaha ni mpaka uache. Msamaha wa dhambi ni mpaka uache. Mungu anakusubiri uache. Ndugu yangu, mtu asikufariji kwenye mambo ya dhambi. Mtu asikutie moyo kwa habari ya dhambi. Hakuna kitu kibaya kama dhambi. Dhambi ndiyo msingi wa mauti. Dhambi ndiyo nguvu ya shetani kumtesa mtu. Dhambi ndiyo nguvu ya shetani kumpeleka mtu shimoni. Dhambi ndiyo nguvu ya shetani kumbeba mtu na kumpeleka motoni. Ndiyo nguvu ya shetani kumnyang'anya mali mtu. Ndiyo nguvu ya shetani kumtesa mtu na magonjwa. Yaani dhambi, mtu asikutumainishe kwenye masuala ya dhambi. Ni bora nikuambie waziwazi, upambane kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia ni jambo rahisi kuacha dhambi, sijasema hivyo. Ndio maana unatubu, lakini upendi kutenda dhambi, lakini unatenda tu. Hutaki kutenda dhambi. Paulo anasema lile baya nisilolipenda ndilo nalolifanya. Ina maana hapendi, lakini anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio rahisi, sijakwambia kwamba ni rahisi kufanya, sijakwambia kwamba ni rahisi kuacha dhambi. Ila ukiwa na maarifa Ndio utaacha kirahisi. Sasa ukiwa na maarifa utaacha kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ukiacha dhambi utapata rehema, usipoacha hakuna rehema. Lakini kama unatubu leo, kesho unarudia tena, ujue hakuna rehema. Rehema ni msamaha unaoambatana na ondoleo la mauti juu yako. Rehema maana yake ni msamaha unaoambatana na ondoleo la mauti juu yako. Rehema ni ondoleo la dhambi juu yako. Rehema ni ondoleo la tukio baya ambayo lilikuwa likupate. Biblia inaposema mshahara wa dhambi ni mauti, ina maana mshahara wa dhambi ni mateso pamoja na kufariki. Mshahara wa dhambi ni mateso pamoja na kufariki. Ndicho Yesu alichokuja kulipa. Yesu alikuja duniani kulipa deni la dhambi. Ndio maana aliteswa mpaka akafariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rehema, kupata rehema ni maanake Mungu anaondoa mateso na kufariki juu yako. Mungu anaondoa mabaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma kwenye kitabu cha ya Yona 3:10. Yona 3:10. Maandiko yanasema Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligaili neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Yaani watu wa Ninawi walitubu siku tatu, walifunga siku tatu, wanaomba msamaha kwa Mungu. Kwa sababu Yona aliwaambia baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Yaani kuna mabaya, dhambi zao zimejaa kikombe. Na Mungu ameyaona, amewachungulia. Kwa hiyo kuna mabaya yanakuja baada ya siku 40. Wale watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakafunga na kuomba tangu mfalme mpaka mtu wa chini. Wakafunga na kuomba, wakaomba msamaha kwa Mungu. Lakini Mungu hakushtuliwa, hakushtushwa na yale maombi ya kufunga na kuomba. Mungu hakushtushwa na walivyokuwa wanaungama dhambi. Mungu, tumeabudu miungu mingine, tumetenda dhambi. Walilia na kulia na machozi, lakini hayakumshtua Mungu. Mungu alisubiri mpaka wameacha ile dhambi. Ndio maana Yona 3:10 inasema Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia mbaya, mpaka walipoacha. Mungu mpaka alipoona matendo ya kuacha ndio akaiondoa mauti juu yao. Sasa wewe unatakaje Mungu akurehemu wakati bado unaendelea tu na kuzini? Yaani wewe unatubu dhambi ya zinaa lakini una boyfriend. Unatubu dhambi ya zinaa lakini una girlfriend. Unatubu dhambi ya kuiba lakini uliyemuibia yupo na unamjua na hakai mbali. Kwa nini usimrudishie? Dhambi ya kuiba inafutika unapomrudishia mwenyewe. Sababu yule mwenyewe kule anamlilia Mungu, Mungu nimeonewa, Mungu nimeibiwa, Mungu angalia, hela yangu ndio ile ile, ndio ile ile. Alafu unasema Mungu nisamee, rudisha. Ndio maana yule mtoza ushuru ambaye Yesu anamwambia leo nitakula pamoja naye nyumbani kwako. Alafu akasema nitawarudishia watu wote ndio wadhulumu mara nne. Yesu akasema wokovu umeingia nyumbani mwako. Aliwarudishia mara nne watu wote aliowadhulumu. Aliwarudishia mara nne. Dhambi ya wizi lazima umrudishie mwenyewe kitu chake. Umemdhulumu, mrudishie. Umekopa mahali hujalipa, kalipe lile deni, au kaongee naye akusamee na uhakikisha amekusamee. Ndio huku unatubu. Sasa wewe unatubu hela watu unayo. Unatubu unaishi na mume wa mtu. Unatubu unatembea na mke wa mtu. Huwezi. Hakuna kitu kama, yani wewe ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Ninawi walitubu dhambi zao. Mungu alisubiri mpaka akaona wameacha dhambi zao, ndipo akagairi jambo lile baya alilosema atawatenda. Mungu alisubiri mpaka wameacha dhambi, ndipo mauti ikaondolewa juu yao. Na kuonyesha ukitubu dhambi bila kuacha hakuna ondoleo la dhambi. Mungu anasubiri uache. Utaniambia, unaweza kusema mambo haya yalikuwa kwenye agano. Unaweza kujiuliza, Mungu atajuaje kama nimeacha? Atajuaje? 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 Wala atajua. Atajua vizuri kabisa. Hao walikuwa mfano mzuri tu, walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kila wiki wanakwenda kufanya sherehe za kutoa sadaka kwa miungu.
Mungu anashangaa wiki ya kwanza hawajaenda kutoa, wiki ya pili hawajaenda kutoa, wiki ya nne hawajaenda kutoa, wiki ya nane hawajatoa, wiki ya 10, wiki ya 20 hawajatoa. Mungu anajua wameacha. Bwana Yesu anajua wameacha. Bwana Yesu asifiwe. Unapotubu dhambi ya zinaa alafu ukaenda ukaachana na yule boyfriend, ukaachana na yule girlfriend, alafu Mungu anakuona umekaa mwaka mzima hujarudia, miezi 6 hujarudia, mwaka mzima hujarudia. Mungu anajua umeacha. Ni matendo. Mungu akishaona yale matendo ndio anaiondoa mauti juu yako, analiondoa tukio baya ambalo lilikuwa likupate. Ndugu yangu, dunia hii imejaa matukio. Dunia hii imejaa matukio ya kutisha. Ni kwa sababu mtu alikuwa hajui kuna tukio limepangwa limpate baada ya miaka 10 ijayo. Kuna dhambi umefanya mfululizo, mapepo yametengeneza tukio baada ya miaka 15 likupate, baada ya miaka 8 likupate, baada ya miaka 5 likupate. Umepangwa ugonjwa mbaya ukupate ukiwa na miaka 45, ukiwa na miaka 50. Yaani ile dhambi uliyorudia mara kwa mara kwa miaka 3 imetengeneza ugonjwa, lakini utakupata ukiwa na miaka 45, utakupata ukiwa na miaka 50. Bwana Yesu asifiwe. Umeshasahau kabisa, unakupata. Lakini Mungu anasema hivi, ukiungama na kuacha, Mungu anaiondoa ile mauti ambayo ilikuwa ikupate ukiwa na miaka 50. Mungu anaondoa ule ugonjwa ulikuwa ukutese ukiwa na miaka 45. Sasa hivi una miaka 30, una enjoy tu. Una enjoy, huna habari, unazini tu. Lakini tukio limepangwa ili tukio liondolewe sasa. Mungu anasema ukiungama na kuacha, rehema manake Mungu analiondoa lile tukio baya ambalo lilipangwa. Ndio maana watu wengi kwenye utu uzima wana mateso sana. Mtu alikuwa hana mateso kabisa kwenye ujana wake wote. Akifika miaka 45 kwenda mbele, miaka 55, yani matukio yanafulizana. Matukio ya kutisha, mara nyumba iungue, mara ugonjwa wa ajabu, mara adhulumiwe hiki, mara anyang'anywe hiki, mara avunjike. Nilimwona mzee mshirika mwenzangu alikuwa ananiambia, mshirika wangu mmoja alikuwa ananiambia kaka yake ambaye ni mtu mzima kabisa amepata ajali, amevunjika miguu. Sasa najiuliza, mtu wa miaka 70 uvunjike miguu, sasa unaponaje? Sasa unaponaje? Ni tukio lilipangwa tangu akiwa kijana, lakini ukiacha, Mungu anaiondoa ile mauti kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema, mchungaji, mambo haya yalikuwa kwenye Agano la Kale kwamba ukitubu lazima uache, lakini kwenye Agano Jipya kuna damu ya Yesu ambayo inasamehe dhambi zote. Yesu alilipa deni la mauti, alilipa kila kitu. Na mimi nakujibu hapana. Unaweza kusema mambo haya yalikuwa kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya damu ya Yesu inasafisha dhambi zote. Na jibu ni hapana. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara, hakuna ondoleo la dhambi. Na yani hiyo unielewe black and white. Mchungaji wako asikufariji, askofu wako asikufariji kwamba kuna damu ya Yesu itakuondolea ile dhambi. Agano Jipya ni reference ya Agano la Kale. Yaani Yesu akasema sikuja kuitangua Torati bali kuitimiza. Na Yesu akasema ni rahisi mbingu na nchi kuondolewa, lakini hata nukta moja ya Torati haita mpaka yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Nukta haitaondolewa mpaka yatimie. Yesu hakuja kutangua Torati. Yaani Torati, yani Agano la Kale ni reference ya Agano Jipya. Yaani ni mwendelezo, ni ufafanuzi. Yaani Agano Jipya ni ufafanuzi wa Agano la Kale. Agano Jipya ni ufafanuzi, nitumie neno hili. Agano Jipya ni ufafanuzi wa Agano la Kale, lakini haipunguzi hata kitu kimoja. Ndio maana Yesu anasema imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke wa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ni amefafanua tu uzinzi zaidi. Yaani amefafanua undani wa lile jambo. Imeandikwa usiue, lakini kila amwoneaye ndugu yake hasira itampata hukumu. Yaani anafafanua tu, lakini ni vile vile, ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema inawezekana bana damu ya Yesu nitakuonyesha hata kwenye Agano Jipya Biblia ni hiyo hiyo kwamba usipoacha hakuna msamaha. Hata kwenye Agano Jipya imeandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 26:20. Hapa ni Agano Jipya. Bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski, Na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Maandiko yanasema kwenye Agano Jipya unatakiwa kutubu na ufanye matendo yanayoambatana na kutubu kwako. Yaani utubu na uache. Bwana Yesu asifiwe. Ukitubu huku narudia, hakuna msamaha. Watubu na watende matendo yanayopatana na kutubu kwao. Maandiko yanasema baada ya kutubu dhambi unatakiwa kutenda matendo yanayopatana na kutubu kwako. Yaani muonyeshe Mungu umeacha dhambi uliotubu. Zaa matunda ya toba. Ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia watu waliomuonyesha Mungu kwa matendo kwamba wameacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nakuonyesha mfano kwenye Biblia ili ujifunze. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ezra 10:2 mpaka mstari wa 3. Akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Hawa watu maandiko yanasema Mungu aliwazuia Israeli wasioane na mataifa. Hiyo ipo kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 7:2. Mungu aliwazuia watu wasioane na mataifa. Ngoja nikusomee Kumbukumbu ya Torati 7:2. Kumbukumbu ya Torati 7:2. Kumbukumbu ya Torati 7:2. Imeandikwa hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendao kuimiliki, atakapoyaongoa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako, mstari wa 2, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga wakati huo ndipo utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa Israeli walipewa amri na Mungu kwamba mtakapowatoa wale watu kwenye ile nchi ya Kanaani, msioane nao. Msioane nao. Sasa wao wakatenda dhambi ya kuoana na wanawake wa zile nchi. Sasa hapo kwenye kitabu cha Ezra ndio wanatubu sasa. Wanatubu. Narudia kusoma kitabu cha Ezra. Imeandikwa hivi, Ezra 10:2-3. Akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa kwao, tukifuata shauri la Bwana Mungu wetu na shauri la hao waliotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Maandiko yanasema hivi, Mungu aliwazuia Israeli wasioane na mataifa, wakatenda dhambi ya kuoana na mataifa na wakazaa nao watoto. Lakini walipoonywa juu ya dhambi ile, walitubu na kufanya matendo ya kuachana na wanawake wageni walioishi nao kwa muda mrefu na kuzaa nao watoto, wakawatelekeza na watoto wao. Yaani hawa jamaa walishaoa wanawake wageni, mfano wameshaoana nao karibu miaka 10, 20. Wameshazaa na watoto wakubwa tu. Leo wanatubu, wakaamua kuwaacha wale wanawake na wakawatelekeza na watoto. Wakasema sisi watoto na wale wake tunaachana nao, na wakawarudisha kwao, wakajitenga nao. Hebu angalia matendo ya toba. Wewe ungeweza wewe? Wewe umeoa mke wa pili. Leo unaambiwa utubu kwa ajili ya dhambi ya kuoa mke wa pili. Lazima uachane na yule mke na watoto wake, uachane nao. Utengane nao, usiwape urithi yani. Achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao walifanya matendo ya toba. Angalia ilivyokuwa ngumu kutubu na kuacha. Angalia ilivyokuwa ngumu kutubu na kuacha. Umeishi na mke kwa miaka 15, umezaa naye watoto 4. Leo unaambiwa hakuna ndoa ya pili. Je, ungeweza kuachana na mwanamke huyo? Ungeweza kuwaacha na watoto wake? Mtu anaungama dhambi ya uzinzi akiwa bado ana mahusiano na mume wa mtu, akiwa bado ana mahusiano na boyfriend au girlfriend.
Unatakiwa kuachana na mahusiano yasiyo rasmi. Hapo ndipo toba inakamilika. Haya ndio matendo ya toba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kila dhambi ina namna yake tofauti ya kuonyesha matendo ya toba. Hii nimekuonyesha dhambi ya kuoana na wake wageni, dhambi ya uzinzi na matendo yake, dhambi ya uongo na matendo yake, dhambi ya wizi na matendo yake, dhambi ya kutosamehe na matendo yake, dhambi ya kugombana na matendo yake. Lakini lazima umuonyeshe Mungu umeacha. Imeandikwa kwenye kitabu cha Petro wa pili 2:20 na kuonyesha kwenye Agano Jipya na kwenyewe ukitubu dhambi bila kuacha hakuna ondoleo la dhambi. Ndio nakuonyesha kwenye Agano Jipya. Rafiki yangu, kifungo cha dhambi ni kibaya kuliko unavyofikiri. Kifungo cha dhambi kinakutenga mbali na Mungu. Kifungo cha dhambi kinauondoa ufalme wa Mungu ndani yako. Kifungo cha dhambi kinamuondoa Mungu jumla ndani yako. Dhambi ambayo huwezi kuacha ndio inaitwa dhambi ya mauti. Ndio inaitwa dhambi kuzingayo upesi. Ndio inaitwa kufanya dhambi kusudi. Ni dhambi mbaya kuliko, na ukijua ubaya huu utapambana kujua namna ya kuiacha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa pili 2:20 mpaka 21. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ni ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki, kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri ya takatifu waliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mtu akishaijua njia ya haki, yaani mtu akijua jambo hili ni dhambi akaacha, baada ya muda akarudia tena dhambi ile ile mara kwa mara, hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ni heri usingeijua njia ya haki. Mtu anayetubu dhambi leo, kesho anarudia tena, anatubu wiki hii, wiki ijayo anarudia tena, ni sawa na mtu aliyeacha wokovu japokuwa yuko kanisani. Hakuna ondoleo la dhambi mpaka uache. Bwana Yesu, hali yako ya mwisho huwa mbaya, ina maana hakuna msamaha. Ile dhambi ambayo huwezi kuacha, ile dhambi unayorudia mara kwa mara, inaitwa unafanya dhambi kusudi. Ndugu yangu, najua kabisa hupendi kutenda dhambi, lakini huwezi kuacha. Leo nataka nikuonyeshe njia ambayo utaacha kabisa. Utatoka kwenye mikono ya shetani kama mshale. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi ambayo huwezi kuacha, ile dhambi unayorudia mara kwa mara, inaitwa unafanya dhambi kusudi. Unajua kabisa kusema uongo ni dhambi, lakini huwezi kuacha. Unarudia na kurudia. Unajua kabisa kuzini ni dhambi, lakini huwezi kuacha. Wewe unafanya dhambi kusudi. Waibrania 10 kuanzia mstari wa 26 mpaka 29. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma. Mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, ukifanya dhambi baada ya kujua ukweli, yaani unajua kabisa imeandikwa usizini, lakini wewe unazini mara kwa mara, unatubu leo, wiki ijayo unarudia tena. Wewe unafanya dhambi kusudi, wewe unamfanyia jeuri Roho wa neema, wewe unaikanyaga damu ya agano. Biblia inasema hakuna dhabihu ya kukutakasa, yaani damu ya Yesu haiwezi tena kukutakasa, yaani hakuna ondoleo la dhambi mpaka uache. Mungu anasubiri uache. Ndugu yangu, najua hupendi kutenda dhambi, lakini huwezi kuacha. Ndio maana leo nataka nikuonyeshe namna rahisi sana ya kuharibu kifungo cha dhambi. Utatoka kwenye mikono ya shetani kama mshale kwa jina la Yesu Kristo. Utachomoka kwenye mtego wa mwindaji kama mshale kwa jina la Yesu Kristo. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara inakufanya uwe ile dhambi unayorudia mara kwa mara inakufanya uwe umekufa ingawa bado unaishi katika mwili. Inakufanya uwe umekufa kwenye ulimwengu wa roho. Inakutenga na Mungu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yakobo 1:15. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Huzaa dhambi. Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Maandiko yanasema ile dhambi unayorudia mara kwa mara inakomaa na kuwa mauti ndani yako. Inakufanya uwe umekufa ingawa bado unaishi katika mwili duniani.
Ingawa wewe unaishi katika mwili duniani. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti inakuwa ndani yako, unakuwa uko mautini. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unakuwa uko mautini. Kumbe sio kila dhambi mshahara wake ni mauti. Kumbe sio kila dhambi mshahara wake ni mauti. Yaani kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ile dhambi ambayo huwezi kuacha, mshahara wake ni mauti. Hiyo ndio dhambi ya mauti. Sasa Timotheo wa kwanza 5:6, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Maandiko yanasema yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai katika mwili. Yaani mtu ambaye hawezi kujizuia asitende dhambi amekufa ingawa bado anaishi katika mwili. Mtu ambaye hawezi kuacha dhambi ametengwa na Mungu, amekufa. Roho ya mauti inakaa ndani yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Maandiko yanasema mtu anayerudia dhambi mara kwa mara, yaani mtu anayeonywa mara nyingi bila kuacha, atakufa, atavunjika ghafla, hapati dawa. Biblia inaposema mshahara wa dhambi ni mauti, Biblia inaposema mshahara wa dhambi ni mauti, ina maana mshahara wa dhambi ni mateso pamoja na kufariki. Mauti maana yake ni mateso pamoja na kufariki. Yesu alijua, alikuja duniani kulipa deni la mauti kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliteswa msalabani hadi akafariki. Imeandikwa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3:18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Maandiko yanasema Yesu aliteswa kwa ajili ya dhambi, mwili wake aliteswa kwa ajili ya dhambi, mwili wake akauawa, aliteswa hadi akafariki. Huo ndio mshahara wa dhambi, hiyo ndio mauti. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu anateseka na ugonjwa mpaka anafariki, ujue hiyo ndio mshahara wa dhambi, hiyo ndio mauti. Chanzo cha magonjwa yote ni dhambi. Chanzo cha mateso ya ugonjwa ni dhambi. Ndio maana kabla Mungu hajakuponya anakusamehe kwanza dhambi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 103:3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Maandiko yanasema unasamehewa dhambi kwanza, ndipo unaponywa na magonjwa. Yaani kilichosababisha ugonjwa ni dhambi. Ukiondoa dhambi, ugonjwa unakuachia wenyewe. Angalia tena ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Marko 2 kuanzia 5 mpaka 11. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu aliletwa mbele ya Yesu amepooza, ana ugonjwa wa kupooza, amepata stroke. Lakini kabla Yesu hajamuombea, alimwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ina maana kilichosababisha huyu mtu apoze ni dhambi. Kilichosababisha huyu mtu apate stroke ni dhambi. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Matukio ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema, ina maana babangu mdogo amepata stroke, maana ni dhambi. Dhambi ndio chanzo cha magonjwa yote. Huyu mtu hapa alikuwa amepata stroke, huyu mtu alikuwa ameparalyze, lakini alipoletwa kwa Yesu, Yesu anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alafu anamwambia, jitwike godoro lako uende. Yule mtu akawa mzima pale pale. Ya maana kilichosababisha huyu jamaa apate stroke ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena kwenye kitabu cha Yohana 5:8 mpaka 4. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yohana 5 kuanzia mstari wa 8 mpaka 14. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, ili lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yaani Yesu tukio hili kwenye kitabu cha Yohana, Yesu alimponya mtu kama huyu tena. Ni huyu huyu, ila walipata ni walioliandika ni watu wawili tofauti. Sasa kwenye kitabu cha Yohana maandiko yanasema baada ya Yesu kumponya yule aliyepooza, siku nyingine akamkuta kwenye hekalo, akakutana naye. Akakutana naye kwenye hekalo. Anamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, Lisije kupata lililo baya zaidi. Ya maana kilichosababisha huyu mtu apooze ni dhambi. Kilichosababisha mtu awe mgonjwa wa kupooza ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kilichosababisha huyu ndugu ateseke na ugonjwa wa kupooza kwa miaka mingi hivi ni dhambi. Ndio maana Yesu anamwambia umesamehewa dhambi zako, anamwambia usitende dhambi tena. Yaani usitende dhambi. Kilichofanya ateseke na ni dhambi. Chanzo cha magonjwa yote ni dhambi. Ukifunga mlango wa dhambi, umezuia magonjwa kwenye maisha yako. Ukiharibu hichi kifungo cha dhambi, umezuia magonjwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi makanisani ni watenda dhambi. Watu wengi makanisani wamekufa ingawa bado wanaishi katika mwili. Watu wengi makanisani wana mateso mengi kwa sababu ya maisha ya dhambi. Watu wengi makanisani hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, sio mimi nasema, Biblia inasema, imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hapa wanaongelewa kanisani. Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, yani kwa mchungaji kiongozi aliyoko Sardi andika. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Yaani kwenye ulimwengu wa mwili unaonekana uko hai, lakini kikweli kweli rohoni umekufa. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Yaani kanisa lenye watu 1000, watu 20 tu ndio watu ambao hawajatia mavazi yao machache uchafu. Yaani wengine wote ni watenda dhambi. Hapa na maana watu 90%, asilimia kubwa ya watu makanisani ni watenda dhambi. Watu wachache tu ndio ambao hawajatia mavazi yao uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kuna watu kwenye kanisa la Sardi wamekufa ingawa wako hai katika mwili. Yaani wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Hawa ni watu walio katika kifungo cha dhambi. Hawa ni watenda dhambi walio kanisani. Biblia inasema kwenye kanisa hilo hilo kuna watu wachache ambao sio watenda dhambi, ambao Yesu akirudi wanakwenda mbinguni. Ndivyo ilivyo hata kwenye makanisa yetu ya leo. Makanisa yetu ya leo, watu wa Mungu wengi wamefungwa, hawawezi kuacha dhambi. Watu wa Mungu wengi wamekufa ingawa wako hai katika mwili. Watu wa Mungu wengi makanisani ni watenda dhambi. Ndivyo walivyo tulivyo leo. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara inauondoa ufalme wa Mungu ndani yako. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara inauzuia ufalme wa Mungu usiingie ndani yako. Ile dhambi ambayo huwezi kuacha inakutenga na Mungu kabisa. Biblia inasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yaani acha dhambi ili ufalme wa Mungu uingie ndani yako. Acha dhambi ili ufalme wa Mungu uweze kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 12:28. Mathayo 12:28. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 12:28. Mathayo 12:28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu ni Mungu ndani ya mtu. Ndio maana Yesu anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ndio maana Yesu anasema ufalme wa Mungu utaondolewa ndani yenu. Yaani ukitenda dhambi, ufalme wa Mungu unaondolewa ndani yako. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara inamuondoa Mungu ndani yako. Inauondoa ufalme wa Mungu ndani yako. Huwezi kufanikiwa hapa duniani. Huwezi kwenda mbinguni. Watu wengi makanisani ni watenda dhambi kwa kuruhusu. Hebu tuangalie jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, watu wengi makanisani ni watenda dhambi kwa kuruhusiwa na mchungaji wao. Watu wengi makanisani ni watenda dhambi kwa kuruhusiwa na askofu. Yaani kundi kubwa la watu wa Mungu kanisani ni watenda dhambi. Wengine wameruhusiwa na askofu waendelee kutenda dhambi.
Wengine wanatenda dhambi kwa kibali cha mchungaji. Watu wengi makanisani wamefunga ndoa za pili. Watu kwenye makanisa ya kiroho wamefunga ndoa za pili. Mtu alifunga ndoa ya kwanza kanisani, baada ya muda ameachana na mwenzi wake wa ndoa, anakuja tena kufunga ndoa nyingine na mtu mwingine kanisa hilo hilo. Ndugu yangu, huu ni uzinzi ulioruhusiwa na mchungaji. Huu ni uzinzi ulioruhusiwa na mchungaji wako. Hii ni zinaa iliyoruhusiwa na askofu wako. Wewe ni mtenda dhambi uliyeko kanisani. Hakuna ndoa ya pili. Kila aliyeoa ndoa ya pili anazini. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Unatakiwa umfuate mchungaji wako kama mchungaji wako anavyoifuata Biblia. Tunatakiwa kumfuata mchungaji kama mchungaji anavyoifuata Biblia. Mchungaji hana mbingu ya kukupeleka. Askofu hana mbingu ya kukupeleka. Hakuna ndoa ya pili. Hakuna kuachana katika ndoa. Ukiachana katika ndoa tu, wewe ni mtenda dhambi. Wewe ni muasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukioa mke wa pili, wewe unazini. Ukiachana kwenye ndoa, wewe ni mwasi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Marko 10:2. Nimekwambia kuna watu kanisani ni wazinzi kwa kuruhusiwa na mchungaji. Kuna watu makanisani ni wazinzi kwa kuruhusiwa na baba askofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa na kusomea kitabu cha Marko 10 kuanzia mstari wa 2 mpaka 12. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku akimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Akawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Ndugu yangu, unasikia maandiko hayo? Unasikia sheria ya Bwana hiyo? Hii ni agano jipya. Huyu ni Yesu mwenyewe, sio mchungaji wala sio nabii, ni Yesu mwenyewe. Maandiko yanasema Mafarisayo walimuuliza Yesu, je, ni halali kuachana katika ndoa? Yesu akawauliza, kwani Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa aliruhusu kuachana katika ndoa. Yesu akawaambia, Musa aliwaruhusu kuachana katika ndoa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo alichokiungamanisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Yaani tangu mwanzo hakuna kuachana katika ndoa. Yesu akaendelea kusema, mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine anazini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine anazini. Yaani ukioa ndoa ya pili unazini, na ukiolewa mara ya pili unazini. Yaani ndoa ni mpaka kifo kiwatenganishe. Hakuna kuachana katika ndoa mpaka kifo kiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi 7 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Narudia kusoma. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Bali akifa yule mume amefunguliwa na ile sheria ya mume. Basi wakati hawapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, afungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Maandiko yanasema hivi, mwanamke akiolewa na mume mwingine wakati mume wake wa kwanza yuko hai anaitwa mzinzi. Yaani huwezi kuoa kama mke wako wa kwanza yuko hai bado. Hakuna kuachana katika ndoa hadi kifo kiwatenganishe. Hakuna ndoa ya pili. Mungu anachukia kuachana katika ndoa. Ukioa mara ya pili unazini.
Sasa unajiuliza, wachungaji na maaskofu wanaofungisha ndoa za pili wanatoa wapi maandiko hayo? Yani hawajui kwamba wanatengeneza wazinzi makanisani? Biblia inaposema aliwapa ruhusa kuachana katika ndoa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, ina maana kuwa aliwaruhusu. Biblia inaposema Musa, Biblia inaposema Musa aliwapa ruhusa kuachana katika ndoa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, ina maana kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, ina maana kuwa aliwaruhusu kwa sababu ya ukaidi wa mioyo yenu. Moyo mgumu ni moyo usiotii sheria ya Mungu. Moyo mgumu ni moyo wa kuasi, ni watu wenye shingo ngumu. Moyo wa nyama ni moyo unaotii sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa nyama ni moyo unaotii sheria ya Mungu. Moyo wa nyama ni moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 11:19 mpaka 20. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, moyo wa nyama ni moyo unaoshika amri za Mungu, lakini moyo mgumu au moyo wa kijiwe ni moyo usiotii neno la Mungu. Yaani ni moyo wa kuasi. Yaani ni moyo wa kuasi. Moyo mgumu ni moyo wa kuasi. Kwa hiyo Musa aliwaruhusu kuachana katika ndoa kwa sababu walikuwa ni watu wa kuasi. Walikuwa ni watu wasiotii neno la Mungu. Ndio maana aliwaambia haya basi mwachane. Ukiona mtu ameachana katika ndoa na akaolewa au kuoa tena, ujue huyo ni muasi wa neno la Mungu. Huyo ni mtenda dhambi aliyo kanisani. Andiko wanalotumia wachungaji wengi kuruhusu. Andiko, ndugu yangu, andiko wanalotumia wachungaji wengi kuruhusu kuachana katika ndoa na kuoa au kuolewa mara ya pili ni kwenye kitabu cha Mathayo 19:9. Na nakusomea, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Narudia, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Maandiko yanasema unaruhusiwa kuachana katika ndoa kwa sababu ya zinaa, ila baada ya kuachana ukae usiolewe. Baada ya maandiko yanasema hivi, unaruhusiwa kuachana katika ndoa kwa sababu ya zinaa, ila baada ya kuachana ukae usiolewe. Baada ya kuachana ukae usioe. Kwa maana ukioa tena unazini, ukiolewa tena unazini. Yaani amoaye yule aliyeachwa hazini. Ndugu yangu, andiko hili amelifafanua vizuri sana Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 7 kuanzia mstari wa 10 mpaka 11. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe, au apatane na mumewe apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Narudia, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe, au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Maandiko yanasema hakuna kuachana katika ndoa, na ikitokea umeachana kwa sababu ya zinaa, basi ukae usiolewe, ukae usioe, au patana na mwenzi wako wa ndoa. Huruhusiwi kufunga ndoa ya pili.
Ukijua ni ngumu kukaa bila mke, ukijua ni ngumu kukaa bila mume, basi vumilia magumu ya ndoa, au tengana kwa muda, patana na mwenzako wa ndoa. Kwa hiyo kila aliyefunga ndoa ya pili anazini, ni mtenda dhambi aliyeko kanisani, ni mtenda dhambi aliyeruhusiwa na mchungaji wake, amefungwa, hawezi kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo sababu ya zinaa aliyoisema Yesu, bado Mungu atakuuliza kwa nini ulimhukumu mwenzako? Hata hiyo sababu ya zinaa aliyoisema Yesu, bado Mungu atakuuliza, bado Mungu atakuuliza kwa nini ulimhukumu mwenzako alipokosea? Kwa nini hukumsamehe mwenzako alipokosea? Imeandikwa usihukumu, imeandikwa samehe 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha tuangalie mfano huu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana 8:3-11. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna. Hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Maandiko yanasema hivi, anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kumwacha mwenzi wake wa ndoa. Yaani wewe ukijiona hauna dhambi, achana na mkeo, achana na mumeo. Yaani ukijiona wewe hauna dhambi, uwe wa kwanza kumtupia jiwe, uwe wa kwanza kumfukuza mkeo, uwe wa kwanza kumwacha mumeo. Yesu anauliza, wako wapi wale watu wanaokushtaki? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Hata mimi sikuhukumu. Kwa hiyo ukiachana katika ndoa kwa kosa lolote lile alilofanya mwenzako wa ndoa, ujue wewe umemhukumu mwenzako kuwa amekosea. Umejiona wewe hauna dhambi. Biblia inasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Kumbe ni dhambi kuachana katika ndoa. Ukiachana katika ndoa, wewe umemhukumu mwenzio, wewe hujamsamehe mwenzio. Kwa hiyo kifupi chake ni kwamba hakuna kuachana. Ndio maana nakwambia kuna watenda dhambi wengi kanisani walioruhusiwa na askofu wao. Kuna watenda dhambi wengi kanisani walioruhusiwa na mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua. Na natumaini mpaka hapo umeelewa maana halisi ya kifungo cha dhambi. Nimekueleza kwa upana na kwa undani maana halisi ya kifungo cha dhambi. Sasa nataka tuingie sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya somo letu ni jinsi ya kuharibu kifungo cha dhambi. Nimekuonyesha maana ya kifungo na jinsi kilivyo na kwa upana wake. Sasa nataka tuingie kipengele cha pili, jinsi ya kuharibu kifungo cha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji wangu, ni kwamba sehemu ya pili ni jinsi ya kuharibu kifungo cha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuacha dhambi ni vita unayotakiwa kupigana bila kuacha. Kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi ni vita unayotakiwa kupigana bila kuacha. Imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania 12:4, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Maandiko yanasema unatakiwa kushindana na dhambi hadi ikuachie. Tunatakiwa kupigana na dhambi bila kuacha. Angalia tena imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo 4:7. Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nao inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Maandiko yanasema dhambi inakuotea mlangoni, lakini unatakiwa kuishinda. Huwezi kushinda bila kushindana. Ni lazima kushindana na dhambi bila kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Njia mojawapo kubwa sana ya kushindana na dhambi, leo nitakuonyesha njia moja. Baadaye tutaangalia hizo njia nyingine ambazo zimefafanuliwa kwenye makala nyingine au kitabu kingine. Lakini leo nitakuonyesha njia mojawapo kwanza, alafu nyingine baadaye.
Njia mojawapo kubwa sana ya kushindana na dhambi ni kuacha kula chakula kwa masaa mengi ili kupunguza nguvu za mwili. Nimesema njia mojawapo kubwa sana ya kuacha ya kushindana na dhambi ni kuacha kula chakula kwa masaa mengi ili kupunguza nguvu za mwili. Nitakwambia kwa nini unatakiwa upunguze nguvu za mwili. Ni kufunga na kuomba kwa masaa mengi ili kuharibu kifungo cha dhambi. Nitakuonyesha kwamba kufunga na kuomba kunaharibu kifungo cha dhambi. Kunaharibu kifungo cha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakaa ndani ya mwili wa mtu. Dhambi inakaa ndani ya mwili wa mtu. Nilikuonyesha kwamba dhambi ni roho ya shetani, lakini dhambi huwa inakaa ndani ya mwili wa mtu. Kifungo cha dhambi kinakaa ndani ya mwili wa mtu. Matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Kinachoitwa matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Yaani nia ya mwili ni kutenda dhambi. Ndugu yangu, mwili ukiachwa wenyewe, ukiachwa bila udhibiti, wenyewe unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinachoitwa matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Ukiuacha mwili wenyewe tu bila kuudhibiti, bila kuuzuia, wenyewe unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Warumi, kitabu cha Warumi 7:18 mpaka 20. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa maana lile jema ninalolipenda silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu niitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Maandiko yanasema dhambi inakaa ndani ya mwili wa mtu. Kifungo cha dhambi kinakaa ndani ya mwili wa mtu. Hupendi kutenda dhambi, lakini huwezi kuacha. Lile baya usilolipenda ndilo unalolifanya. Ni ile dhambi inayokaa ndani yako. Imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi 8:6 mpaka 7. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Maandiko yanasema mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu. Yaani mwili hautii sheria ya Mungu. Wenyewe ukiuacha tu bila kuuzuia, wenyewe unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwili wenyewe hauwezi kutii sheria ya Mungu. Maandiko yanasema mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu. Yaani nia ya mwili ni kutenda dhambi. Mwili hauwezi kutii neno la Mungu. Matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha msingi. Ukijua chanzo cha tatizo ni rahisi kukiharibu, lakini usipojua chanzo cha tatizo wewe utakata matawi tu. Lakini na kuonyesha chanzo cha tatizo kwanza kabla hujaanza kujua nini cha kufanya ili kuiharibu kifungo cha dhambi. Nimekuambia jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue ni kwamba dhambi inakaa kwenye mwili, na kinachoupa mwili nguvu ni chakula. Ndio maana nakwambia acha kula masaa mengi. Nitakuonyesha. Imeandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 5:19 mpaka 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivi, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ina maana haya maandiko yanasema hivi, matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Kinachoitwa hapa matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Ndio maana inasema watu wanaofanya mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ina maana kinachoitwa matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Najua wewe unafahamu matendo ya mwili ni kubeba kitu, kutembea, kushika kitu, yote haya ni matendo ya mwili. Kuinua mkono ni matendo ya mwili. Lakini matendo ya mwili ni unapozini ni matendo. Unapozini na mtu ni tendo. Unapoiba kitu cha mtu ni tendo. Unapopiga mtu ni tendo. Yote hayo ni matendo ya mwili. Uadui, ugomvi, faraka, uzushi, uzinzi ni matendo ya mwili. Kwa hiyo kinachoitwa matendo ya mwili ndio hicho hicho kinaitwa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha chanzo na kuonyesha asili ili ushughulike na chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu, wala hauwezi. Yaani mwili ukiachwa wenyewe bila kudhibiti, Unaelekea ni kama ukimwona mbwa anabweka, ni kawaida yake. Ni kama ukimwona paka analia nyau, ni kawaida yake. Kwa hiyo mwili kutenda dhambi ndio kawaida yake. Usipouzuia mwili, usipoudhibiti, wenyewe unaelekea kutenda dhambi, ndio kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona dhambi inakaa ndani ya mwili. Tumeona pia dhambi inatawala mwili. Tumeona tena pia mwili, nia ya mwili ni kutenda dhambi. Matendo ya mwili ni kutenda dhambi. Kwa hiyo ukitaka kuharibu kifungo cha dhambi kwenye maisha yako, ni lazima ujifunze namna ya kuuzuia mwili wako usitende dhambi. Kwa hiyo wewe ukitaka kuharibu kifungo cha dhambi, ukitaka kuishi maisha ya utakatifu, ni lazima ujifunze namna ya kuuzuia mwili wako usitende dhambi. Namna ya kuudhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yakobo 3:2, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Narudia, Yakobo 3:2, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Maandiko yanasema mtu aliyekuwa kiroho, yani mtu mkamilifu, ni mtu awezaye kuuzuia mwili wake wote. Ni mtu awezaye kuuzuia mwili wake usitende dhambi. Ni mtu awezaye kuutawala mwili wake usitende dhambi. Kinachoupa mwili nguvu ya kutenda dhambi, kinachoupa mwili nguvu ya kutenda matendo ya mwili ni chakula unachokula kila siku. Kinachoupa mwili nguvu ya kutenda dhambi ni chakula unachokula kila siku. Kwa hiyo ukitaka kuuzuia mwili wako usitende dhambi, ukitaka kuharibu kifungo cha dhambi kwenye mwili, kwenye maisha yako, ni lazima kuacha kula kwa masaa mengi mfululizo. Ni lazima kuacha kula kwa masaa mengi mfululizo. Ni lazima kufunga na kuomba kwa masaa mengi mfululizo. Hiyo ndio siri sasa. Unataka kuuzuia mwili wako, nimekwambia nia ya mwili ni kutenda dhambi. Kwa hiyo ukitaka kuuzuia mwili usitende dhambi, lazima uache kula kwa masaa mengi, kwa sababu chakula kinaupa mwili nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 58:4-6. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu na kuzilegeza kamba za nira. Maandiko yanasema mfungo aliochagua Mungu ni kwa ajili ya kufungua vifungo vya uovu. Yaani saumu aliyechagua Mungu ni ya Mungu ni yani kuacha kula alikochagua Mungu ni kwa ajili ya kufungua vifungo vya uovu na kulegeza kamba za nira. Mtu wa Mungu, ndugu yangu, hata we unajua mahali penye njaa watu hawazaliani. Mtu akiacha kula kwa masaa mengi, hata kutukana hawezi, hata kupiga mtu hawezi, hata kulipa kisasi hawezi. Ndio maana nasema kuna kiburi cha uzima. Ukishiba ndio unakuwa una nguvu ya kufanya chochote. Ukishiba unaweza ukatukana mtu, unaweza ukapiga mtu, unaweza ukawa jeuri kwa sababu umeshiba. Mtu mwenye njaa kabisa, wewe, mtu akifunga masaa mengi anakuwa mpole kabisa, anakuwa mnyenyekevu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni hata hiyo ni hali ya kawaida kabisa. Kumbe kifungo cha dhambi kinaharibiwa kwa kuacha kula. Kila unapoacha kula kwa masaa mengi, mwili wako unapungua nguvu ya kutenda dhambi. Mwili wako unalegea, kifungo cha dhambi kinafunguka. Chakula unachokula kila siku ndicho kinaupa mwili nguvu ya kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mimi sija utaniambia mchungaji una maana tusile? Ina maana tuache tuwe tunaishi bila kula chakula? Hapana, mimi sijasema usile. Mimi nina maana kwamba uache kula kwa masaa mengi. Masaa mengi. Sijakwambia siku nyingi, masaa mengi. Ukiacha kula siku mbili, ukiacha kula kwa mfano unaamua kula kwa mara moja kwa siku. Unakula jioni leo, unakaa tena unakula tena jioni kesho. Alafu siku ya tatu unaendelea kula kama kawaida. Alafu zile nguvu za mwili ukiona tena umeanza kuvutwa vutwa kutenda dhambi, unaacha kula tena. Unakaa tena unakula tu jioni mara moja, tena hauli, unakula kidogo tu. Unakaa mpaka kesho yake tena unakula kidogo tu jioni, Ukiona alafu siku ya tatu unaendelea kuishi kama kawaida, unakula kama mara tatu mara mbili kama kawaida tu, alafu tena hivyo hivyo. Lakini lazima ujifunze kuacha kula masaa mengi bila kuacha. Kama wewe unachukia dhambi, kama wewe hupendi kutenda dhambi, lazima hii jambo litakuwa jepesi sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujafika huko, na kuonyesha kwamba chakula unachokula kila siku ndio kinaupa mwili nguvu ya kutamani mabaya, ndio kinachopa mwili nguvu ya kutenda dhambi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:6-8. Akatazama kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Maandiko yanasema Eliya alikuwa amejilaza mahali, akaamka akashangaa ameona malaika amemletea cha mkate na maji. Alipokula akatembea kwa nguvu ya kile chakula siku 40. Maandiko yanasema akaenda kwa nguvu ya chakula hicho kwa siku 40. Yaani chakula kinaupa mwili nguvu ya kutenda matendo ya mwili. Chakula kinaupa mwili nguvu ya kutenda dhambi. Kinachoitwa matendo ya mwili ndio hiyo hiyo dhambi. Ukiacha kula kwa masaa mengi, unaupunguzia mwili nguvu ya kutenda dhambi. Ukiacha kula kwa masaa mengi, unauzuia mwili kutenda dhambi. Ndugu yangu, unielewe. Unielewe. Kama wewe imeandikwa kila atajaye jina la Bwana aache uovu. Kama wewe unachukia kutenda dhambi, kama upendi kutenda dhambi, jambo hili ni jepesi sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia 5 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8. Nawezaje kukusamehe nilipokuwa nimewashibisha chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi, kila mmoja akalia kwa kutamani mke wa mwenzake. Yaani maandiko yanasema watu walipokula na kushiba walitenda dhambi. Yaani walipokula na kushiba walizini, waliwaka tamaa. Kumbe chakula kinaongeza tamaa ya mwili. Biblia inasema mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa. Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Chakula unachokula kila siku kinaongeza tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ndio inayokuvuta kutenda dhambi. Unavutwa kutenda dhambi. Ukitaka kuharibu kifungo cha dhambi kwenye maisha yako, acha kula kwa masaa mengi mfululizo. Ukitaka kuuzuia mwili wako usitende dhambi, acha kula kwa masaa mengi mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 31:20, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Maandiko yanasema mtu akila na kushiba na kunenepa anaanza kumdharau Mungu na kulivunja agano lake, anakuwa na kiburi cha uzima. Yaani mtu akila na kushiba na kunenepa anaanza kutenda dhambi. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuuzuia mwili wako usitende dhambi, acha kula kwa masaa mengi ili kupunguza nguvu za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri wangu mimi kama mchungaji kwenye jambo la kufunga na kuomba, kwenye jambo la kuacha kula, ushauri wangu mimi kama mchungaji, ukitaka kuharibu kifungo cha dhambi kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, chagua siku 2 kila wiki kwa ajili ya kufunga na kuomba bila kuacha. Chagua siku 2 kila wiki. Chagua siku 2 kila wiki kwa ajili ya kufunga na kuomba bila kuacha. Tenga siku 2 kila wiki kwa ajili ya kufunga na kuomba bila kuacha. Unakula kidogo mara moja jioni tu kwa siku 2 kila wiki bila kuacha. Bila kuacha maana yake ni kila wiki miaka yote. Nikisema bila kuacha na maana ya kila wiki unafunga siku 2 miaka yako yote ya kuishi duniani. Ni uamuzi tu, ni uchaguzi tu. Ukiacha kula kwa siku 2 mfululizo, unapunguza nguvu za mwili. Ukianza kula tena nguvu za mwili zinaongezeka. Ukiona mwili umeanza kukuvuta tena kutenda dhambi, unaacha kula tena kwa siku 2 mfululizo. Na siku hizi 2 nimekwambia unakula jioni tu. Na hii mifungo ya kula mara moja kwa walokole ni mifungo ya kawaida kabisa. Watu wanafunga 3 kavu, 4 kavu, wanafunga awali chochote.
Lakini mimi nakwambia hii, unafunga, unakula jioni tu, unakula jioni kidogo, kesho unakula tena jioni kidogo. Hayo masaa mengi uliokaa bila kula, nguvu ya mwili inanyonywa. Na hii nguvu ninayokuambia ni nguvu ya maana ngoja nikwambie kitu. Kinachoitwa nguvu ni roho. Maandiko yanasema Mungu hakunipa roho ya uoga bali ya nguvu. Yaani Mungu hakunipa roho ya uoga bali amenipa roho ya nguvu. Kinachoitwa nguvu ni roho. Ni roho, ni nguvu ya mwili lakini ni roho. Kwa hiyo ukitaka kunyonya nguvu ya mwili, unaacha kula. Yaani ile maana unaweza kusema ni si nguvu ya kubeba kitu. Kwa sababu nguvu ya mwili inatia nguvu tamaa yako ya mwili. Lakini ukiacha kula, ile nguvu ya tamaa inapungua. Inashuka mpaka chini. Ukifunga siku mbili, ukala kidogo, ile nguvu ya tamaa inashuka mpaka chini kabisa. Unashangaa huwezi kutamani chochote kibaya. Huwezi kuwaza vibaya hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha kula kwa siku mbili mfululizo, unapunguza nguvu za mwili. Ukianza kula tena, nguvu zinaongezeka. Na ukiona mwili umeanza kukuvuta tena kutenda dhambi, unaacha tena kula kwa siku mbili mfululizo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Luka 18:12. Imeandikwa kwenye kitabu cha Luka 18:12. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Kisa hiki ni Yesu alikuwa anaongelea watu wawili walienda hekaluni kuomba. Mmoja mtoza ushuru, mmoja Farisayo. Yule Farisayo ndio akawa anaomba hivi, hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Huyu Farisayo alikuwa anafunga mara mbili kwa juma. Maandiko yanasema hivi, Farisayo aliweza kuuzuia mwili wake asitende dhambi kwa kuacha kula siku mbili kila wiki bila kuacha. Yaani Farisayo aliharibu kifungo cha uzinzi na kifungo cha udhalimu kwa kufunga na kuomba siku mbili kila wiki bila kuacha. Ndio maana Farisayo anasema nafunga siku mbili kwa juma. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Yaani kila wiki anaacha kula siku mbili. Yaani alifanikiwa kuishi. Yaani japokuwa Yesu kule mwishoni alisema kwamba maombi ya yule mtoza ushuru yalikubaliwa kuliko maombi ya Farisayo. Ngoja nitakuonyesha. Maandiko yanasema Farisayo huyu alifanikiwa kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Alifanikiwa kuishi maisha ya utakatifu kwa kuacha kula mara mbili kwa wiki, mara mbili kwa juma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Farisayo alikuwa sio mtenda dhambi. Alikuwa, maandiko yanasema yes, mimi alikuwa anajishuhudia, mimi sio mnyang'anyi, sio mdhalimu, sio mzinzi. Alikuwa sio mtenda dhambi, alikuwa anaishi maisha ya utakatifu. Farisayo, kilichoharibu maombi ya Farisayo, kilichoharibu maombi ya Farisayo ni kujisifia na kujiinua. Lakini aliweza kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi kwa kufunga siku mbili kila wiki bila kuacha. Biblia inasema kila andiko lafaa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Andiko hili japokuwa Yesu anasema mtu huyu maombi yake yalikataliwa, ya mtoza ushuru yalikubaliwa, lakini tuna kitu cha kujifunza. Tuna jambo la kujifunza kwenye maombi haya ya Farisayo. Farisayo alifanikiwa kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Alifanikiwa kuishi bila kutenda dhambi maisha yake yote, kwa sababu alikuwa anafunga mara mbili kwa juma. Alikuwa anaharibu nguvu ya mwili kutenda dhambi. Alikuwa ananyonya kiburi cha mwili kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia ukifanya hivi utashangaa kifungo cha dhambi kinaachiliwa. Ndio maana Isaya anasema kwa kufunga kwa saumu unayotaka mimi ni kwa ajili ya kuharibu kifungo cha uovu, kwa ajili ya kulegeza kamba za nira. Kumbe ukifunga kifungo cha uovu kinalegea, kamba za nira zinalegea, mapepo yanakuachia. Kinachoitwa kamba za nira, kinachoitwa kifungo cha uovu ni roho ya shetani inayokuikimbiza kutenda dhambi. Ile roho inakosa nguvu unapoanza kufunga.
Ile roho inakosa nguvu unapoanza kuacha kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nia ya mwili ni kutenda dhambi. Ukitaka kuuzuia mwili wako usitende dhambi, acha kula siku mbili mfululizo kila wiki bila kuacha. Ukitaka uwe na uwezo wa kutawala mwili wako, lazima kuacha kula kwa siku mbili kila wiki bila kuacha. Bila kuacha. Ni lazima kufunga na kuomba kila wiki bila kuacha. Kila unapoacha kula kwa masaa mengi, mwili wako unapungua nguvu ya kutenda dhambi. Mwili wako unalegea, kifungo cha dhambi kinafunguka. Ukianza kula tena, mwili unaongezeka nguvu tena. Kabla mwili haujaanza kukusumbua, unafunga tena. Ukifanya hivyo kila wiki, utajikuta unaishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Utajikuta unaishi maisha ya utakatifu. Kifungo cha dhambi kinaharibiwa kabisa. Watumishi wa Mungu wengi hawana desturi ya kula mara kwa mara. Naongelea watumishi wa Mungu wale ambao wana nguvu za Mungu, wale ambao ni watumishi wa Mungu wa original, wale ambao wana nguvu za Mungu. Hawana desturi ya kula mara kwa mara. Tena wao hawasemi nimefunga, ila hawapendi kula mara kwa mara. Wengi wanakula mlo mmoja tu kwa siku. Ndio maana sio watenda dhambi, wanauzuia mwili wao usitende dhambi. Mimi nilisikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu marehemu Moses Kulola. Alifunga siku 300 kwa mwaka. Yaani alikuwa anakula jioni tu siku 300 kwa mwaka. Anasoma mwaka mmoja kila mwaka, mpaka madaktari wakamzuia. Madaktari wakamuita wakamwambia, kuanzia leo usifunge tena, utakufa, usifunge tena. Alikuwa hali ana siku 300 hali. Mimi nakwambia siku mbili unaanza kuziona nyingi. Huyu mwanamume alikaa siku 300 anakula kidogo tu jioni. Na ndio maana alikuwa akihubiri utakatifu, ni utakatifu original kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa sasa kwa nini Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ina maana yani chakula cha mwili sio kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu. Ukila mara kwa mara bila kufunga utakuwa mtenda dhambi tu. Hata kama upendi kutenda dhambi, utakuwa huwezi kujizuia kutenda dhambi. Yaani wewe ukiwa unakula mara kwa mara, unakula mara tatu kwa siku. Asubuhi chai, mchana chakula, jioni chakula. Unakula Jumatatu mpaka Jumatatu. Unakula Januari mpaka Desemba. Lazima utakuwa mtenda dhambi tu. Lazima mwili wako utakuwa na nguvu. Nguvu, utakuwa mtu wa mizaa tu, utakuwa mtu wa kusema uongo tu. Yaani utatenda dhambi za kila namna kwa sababu mwili una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kutia roho ya uzinzi ndani yako na kukuendesha katika zinaa. Hupendi kuzini lakini huwezi kuacha. Shetani anaweza kutia roho ya uongo ndani yako na kukuendesha kusema uongo. Hupendi kusema uongo lakini huwezi kuacha. Imeandikwa kitabu cha Ezekiel 36:27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Huyu ni Mungu, anaweza katia roho yake ndani yako. Lakini shetani pia anaweza kutia roho yake ndani yako wewe na kukuendesha. Ukisoma kitabu cha Hosea 5:4 anasema matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao. Hii roho ya uzinzi haijawekwa na Mungu, imewekwa na shetani. Anakuendesha, huwezi kuacha zinaa kwa sababu ametia roho yake. Jinsi ya kuishinda hii roho, lazima uache kula. Maandiko yanasema Mungu anaweza kutia roho yake ndani ya mtu na kumuendesha kwenye mapenzi yake. Shetani pia anaweza kutia roho yake ndani ya mtu na kumuendesha kutenda dhambi. Biblia inasema roho ya uzinzi imo ndani yao. Shetani ametia roho ya uzinzi ndani ya mtu, unashangaa huwezi kuacha zinaa. Shetani ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Kufunga na kuomba ndiyo njia ya kumzuia shetani asikuendeshe katika dhambi. Shetani anaweza kutumia nguvu ya mwili wako kutenda dhambi, lakini ukiacha kula, shetani anakosa nguvu ya kuendesha kutenda dhambi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, lakini namna hii Mathayo 17:21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maandiko yanasema ukifunga na kuomba, kifungo cha dhambi kinatoka kwenye maisha yako. Mashetani wa dhambi wanatoka kwenye maisha yako. Utaanza kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Utaanza kuishi maisha ya utakatifu na maisha yako yatafanikiwa sana katika jina la Yesu. Unaweza kuniuliza, shetani anatiaje roho yake ndani yangu? Unaweza kuniuliza, shetani anatiaje roho yake ndani yangu? Kila unaposikiliza neno la Mungu na kuangalia mambo ya Mungu, roho ya Mungu inaingia ndani yako. Ndio maana Yesu anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho. Na kila unapoangalia Unapoangalia na kusikiliza mambo ya kishetani, roho ya shetani inakuingia. Kila unapoangalia picha za matusi au pornography, roho ya uzinzi na kuingia. Kila unapoangalia sinema za magomvi, sinema za kuachana katika ndoa, sinema za kufumaniana, roho ya uzinzi na kuingia, roho ya machafuko inakuingia, roho ya uoga inakuingia. Mashetani anaanza kukuendesha kutenda dhambi za kila namna. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ezekieli 2:2, naye aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Nikamsikia yeye aliyesema nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamsikia yeye aliyesema nami. Maandiko yanasema ukisikiliza jambo, roho iliyo nyuma ya lile jambo inakuingia. Maneno ni roho. Yaani aliposema nami roho ikaniingia. Yale maneno ndio roho. Kwa hiyo ukisikiza mambo mabaya, roho chafu zinakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inakuingia. Maneno ni roho. Yaani aliposema nami roho ikaniingia. Ndugu yangu, chagua cha kusikiliza, chagua cha kuangalia, usiangalie kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpendwa msikilizaji wangu, tumefika mwisho kabisa wa somo letu la kifungo cha dhambi, na kushukuru sana kwa kunisikiza mpaka mwisho. Kwa kweli najua na nakujua na kuamini Mungu amekusaidia, Mungu amekufungua akili, maana imeandikwa mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na kuanzia sasa ukianza kuchukua hatua, maana imeandikwa yeye anayesikiliza neno langu alafu asilitende ni sawa na mtu amejenga nyumba juu ya mchanga. Yaani akija majaribu hawezi kustahimili. Maandiko yanasema mtu ambaye anasikiliza neno la Mungu alafu hafanyi ni sawa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo alafu anasahau alivyo. Lakini wewe uwe mtendaji wa neno, uchukue hatua, acha kula siku mbili, kula kidogo tu, alafu baadaye nitakufundisha namna nyingine ya kushindana na dhambi. Hii ni njia mojawapo ya kwanza ya kushindana na dhambi. Kuna njia ya kujitenga, ya kujilinda, alafu kuna njia ya kutumia neno la Mungu kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utumie upanga wa Roho kushindana. Lazima uongee kila unaposikia mawazo mabaya, unaposikia ndoto mbaya, lazima utumie upanga wa neno la Mungu kushindana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na njia nyingine ni kujitenga, ni kujilinda, ni kukimbia, ni kujitenga na mazingira yale. Sasa haya yote tutayaona katika somo lijalo. Lakini kikubwa ni kwamba nimeandika kitabu kimeandikwa Dhambi Ituzingayo kwa Upesi. Tuwasiliane kama unakihitaji tuwasiliane, nitakutumia au nitaelekeza mahali pa kukipata na nitakupa. Kama nilivyosema, naitwa Mchungaji Gerald Remmy, ni mwalimu na mchungaji, mchungaji na mwalimu wa neno la Mungu, na anapatikana kwa namba ya simu 0682 022 680. Narudia 0682 0, narudia 0682 022 680. Amen. Bwana akubariki sana.